Mary Wambui, mi ni Auntie Njuguna. Tumekuwa tukiishi pamoja na yeye hapa nyumbani. Mamake aliaga, hana wazazi. Njuguna amekuwa aki attend shule kaa watoto wale wengine. Sasa ikafikia amefungua mwezi wa 9, akawa siku ifuatayo wakaambiwa wakatumwa nyumbani kuendea pesa za walimu na za tuition. Sasa Njuguna akawa shosho yake hana pesa hiyo siku, akakaa siku 2. Siku ifuatayo akarudi shule na pesa nusu. Kurudi na zile pesa nusu yake, akaambiwa pesa zinatakikana zote za walimu. Njuguna akarudi tena nyumbani. Sasa wakati alirudi alipatiwa pesa zote aende nazo, lakini hakupatiwa za tuition juu hajakuwa akienda tuition ya Saturday. Sasa hapo ndipo mwalimu alianza kufurugana na Jacob na Njuguna kwa ajili ya pesa za tuition. Hata walimu hao wengine wameingilia hiyo mambo ya tuition, ya kuwa Jacob juu hakuwa anaenda tuition hatafanya mtihani. Nienda on Friday nikatumwa na sub chief nimwambie aende shule. Alienda, headmaster kumkuta kwa darasa akamwambia toka aende sub chief. Kuendea sub chief wakaongea na chief, si hatukuelewa vyenye waliongea na yeye, akamwambia arudi shule waongee na headmaster. Kurudi kwa headmaster juu the distance ni kubwa kutoka kwa chief na shule, hakumkuta. Nikampigia chief, sub chief simu, akaniambia Jacob aamke mapema aende shuleni afanye mtihani. Kwenda kuingia kwa darasa, headmaster akaambiwa Jacob atoke apitie njia ya chini asionwe na refrigerators wenye walikuwa wanasimamia mtihani. Jacob alitoka akapitia ya chini akarudi nyumbani. Sasa sisi kaa watu wa nyumbani tuna huzuni sana, kwa maana Jacob Njuguna amepotezewa wakati mwingi shuleni na amekuwa akirudia darasa la 7 kwa mara mingi sana, kama mara 3. Na sasa Jacob kusemekana atarudia darasa la 7 tena, hiyo ni hatia kwake na kwetu. Sasa twataka serikali isaidie Njuguna, maana maisha yake bila masomo itakuwa ni maisha baya kabisa.
Jina yangu naitwa Defura Nyokabi na shida yangu ni mwana mtoto yangu anataka kufanya mtihani na anafukuzwa ni mwalimu sababu ya pesa ya tuition. Alifukuzwa shule sababu ya tuition ya pesa na hakufanya mtihani, alifukuzwa afanye.
Jina langu ni Paulo Josephat Wainaina na napenda sana hali ya watoto kusoma, mtoto aendelee na masomo. Mtoto huyu wetu hii mambo ya shule ile iliyomshika ati yeye hapana endelea na kulipa shule hiyo ya tuition. Hiyo mambo ilikuwa ni mimi ikanishida mimi. Mtihani alikuwa anaendelea na kuingia, lakini mwalimu alimpunguza ile chairman wa shule hiyo ya Shomo. Alikuwa anataka, mwalimu mwenyewe alikuwa anataka Jacob alipe ile pesa inayotakikana na wale walimu wengine. Tuition ndio mambo ilikuwa tabu sana.
Ombi lenu ni gani? Mnaomba
Ombi letu tunashindwa sana ni vile.
nashindwa.
Tutafanya kwa sababu walakini tayari amepunguzwa. Wakati huu nazungumza ako hapa nyumbani, hajafanya mtihani.
Majina yangu naitwa Jacob Njuguna na mimi nasomea shule Chomo Primary. Mimi nilienda siku ya kwanza, saa zile walikuwa wanafanya rehearsal. Sasa nikaenda, mwalimu akaniambia niende chief. Chief akapigia headmaster. Akaongea akaniambia nirudi shule. Nikakuta headmaster amechukua gari yake ameenda, sijui alienda wapi. Sasa nikikuja hii siku ingine, nikaenda kwa darasa nikaingia, nikakaa chini. Sasa headmaster akikuja akaniambia nitoke niende nyumbani. Pale juu kulikuwa na mavisita walikuwa wamekuja invigilator. Sasa akaniambia nipitie na huko nyuma wasinione. Nikapitia hiyo ya chini nikakuja huku home. Jana usiku headmaster alituma kijana akuja niambia niende Januari nirudie 7.
Rĩtwa rĩakwa nĩ Paul Wainaina Njuguna, na mwana ũyũ nĩ akoretwo agĩtũma ngoro citũ cikare na ihoru inene nĩ ũndũ wa gũkorwo ndarathoma, na ningĩ atugĩra ũhoro nĩgetha athiĩ thukuru, agakĩneo mbeca nĩ mami wake, cũcũ, yani cũcũ. Rĩu thutha wa gũthiĩ agacoka gũkũ mũciĩ na njĩra ĩyo ya kũbungucwo. Koguo nĩ tũkoretwo na ihoru inene nĩ kũrigwo tũgwĩka atĩa, tondũ mwana ũyũ nĩ arendaga gũthiĩ mũno thukuru, no ndanona mweke tondũ ndaronagĩrwo kahinda ga gũtonya thukuru ĩyo aikarĩre gĩtĩ. Mahinda make nĩ mate maingĩ biũ. Nyina ndarĩ ho na nĩ athire agĩthenga gũkũ thĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũtũmĩte mwana ũyũ ahũrĩke mũno. Nĩ tũrarigwo kana ũteithio nĩ tũkũgĩa naguo kuma gwĩ thirikari. Ũhoro wa tuition nĩ tũrigagwo ĩretio nĩkĩ na nĩkĩ gĩtũmaga ĩtio. Rĩu thĩna ũcio nĩ tũkoretwo naguo mũno wa tuition ĩyo ĩtũmĩte mwana atuĩke wa kũingatagwo na kwaga thukuru. Thirikari yugĩte ciana itikage gũthiĩ thukuru, na mwaka ũyũ tũrorete nĩ tũrarigwo mwana egũtonya atĩa, tondũ ũhoro ũcio tũgĩtũnganĩte naguo, na yoe mweke ũcio thirikari yo nyene wa kũmenya ũrĩa mwana ũcio egũthiĩ na mbere bũrũri-inĩ thukuru.
Nirona.
Ĩno nyina.
Ni nyina wa mami wake.
Oh.
Mami wake.
No ũgĩikarire mwena aheire wĩra. No niĩ ndĩrahũrire kĩrĩa. Ndĩrathire Google ndetha nginya namba ya.
Ũrĩa akĩrĩ ũguo ekithagio.
Ũ.
Nĩ ũrĩa Alfred.
Ũ. Alfred nũ?
Ate mũthomere.
Arotica.
Wachira. Kinya mũnarega gũthiĩ.
Nĩakinyire?
We ikara thĩ na ũka.
Thank you. Reke tuone kana nĩ tũmũgũteithia kana tũkũmwĩra.
Ndakinya ndaigua mũcikabu wĩ station ĩngĩ ũhutĩtie Royal Media.
Ĩĩ.
Ndiarĩ Royal Media.
Yarĩ Oro Media yabutirie andũ aingĩ nginya Terry Chebet.
By the ona nĩ matũmire kairĩtu keho karutagĩra Citizen Magic.
Okay. Ni kama mashinani.
Kũrĩa thĩinĩ nĩ kũũru no ũtũre na.